Na mtazamaji, sasa hebu tuangazie taarifa za biashara ambapo mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini ilikusanya shilingi trilioni 1 kati ya mwezi Julai na Novemba mwaka huu, ikiwa ni ukuaji wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na mwaka jana. Mamlaka hiyo inasema kuwa mapato hayo yaliathiriwa na masuala mbalimbali ya kiuchumi. Haya hapa maelezo zaidi katika kapu letu la biashara.
Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini imesema pesa zinazokusanywa kila mwezi kutoka kwa ushuru wa forodha zilizidi shilingi bilioni 70 kati ya mwezi Agosti na Novemba mwaka huu. Hii ilisaidia kuimarisha mapato jumla kati ya mwezi Julai na Novemba mwaka huu hadi shilingi bilioni 359.571, ikiwasilisha ukuaji wa asilimia 5.9. Ushuru wa ndani ulifikia shilingi bilioni 643.790 kati ya mwezi Julai na Novemba mwaka huu na hivyo kuchangia ukuaji wa mapato wa asilimia 3.5. Wakati huo huo, Wizara ya Utalii inalenga kuvutia watalii milioni 2.5 kati ya mwezi Julai hadi mwisho wa mwezi Juni mwaka ujao. Hili litakuwa ongezeko kutoka watalii milioni 2.18 waliozuru nchini kufikia mwezi Juni mwaka huu. Hili lilijitokeza wakati wa mkutano wa tathmini ya utendaji kazi kati ya naibu mkuu wa wafanyakazi katika Ikulu Eliud Owalo na maafisa wa Wizara ya Utalii na Wanyamapori wakiongozwa na Waziri Rebecca Miano.
Overall, why we are institutionalizing performance management is to ensure that we get results. We move from a situation where everything is based on rituals and formalities to a culture of results in the public service. You are aware that everything that we do is financed by public resources.
I look forward to some of the parameters that we have, like the tourist earnings, tourist numbers, the support in human wildlife conflict. And one exciting one is that we were supposed to provide water to the communities.
Na takriban familia 133,000 katika kaunti kame zinatarajiwa kunufaika na mpango wa kutoa pesa wa Safety Net Cash Transfer kama sehemu ya mkakati wa kupambana na ufisadi. Katibu katika Wizara ya Utunzi wa Jamii na Masuala ya Wakongwe Joseph Motari amesema kuwa mpango wa kutoa pesa wa Inua Jamii unatarajiwa kuongeza idadi ya watu wanaonufaika na mpango huo kutoka watu milioni 1.7 hadi watu milioni 2.5.
Inua Jamii is giving money to those who are vulnerable. We want to see can we try and handle those who are very poor, give them the cash, at least they're able to put a meal on the table.
Na hatimaye, biashara ndogo na za kadri katika mfumo wa kuboresha thamani ya vyakula vya kilimo magharibi mwa nchi zitapata ufadhili wa gharama nafuu kwa hisani ya mpango wa GIZ.
We also have the enterprises that have grown. These are growth stage enterprises. We have an approach called SME Loop that is supported by GIZ. Through the SME Loop as well, we support growth stage enterprises. And we again have business coaches who support the enterprises.
Hii ni sehemu ya shilingi bilioni 2 ambazo serikali ya Ujerumani imetenga ili kuharakisha maendeleo na mafunzo ya kilimo. Nduta Mokami, Darubini.